Karibu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoenda kulipokea neno la Bwana, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni nguvu, na neno la Mungu ni uwezo, katika jina la Yesu. So msalimie mwenzako salamu za asubuhi na mkaribishe kwa ibada zetu za leo. Patie salamu za asubuhi na mkaribishe katika ibada zetu za asubuhi ya leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tusimame basi tunapomleta mtumishi wa Bwana Calvin anapotuletea Injili katika jina la Yesu Kristo. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi? Karibu sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. God bless you. God bless you.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako asubuhi ya leo Mfalme. Mungu mwenye uwezo ni wewe, sifa zote zikurudie Jehova. Unaitwa Jehova Jire, unaitwa Mungu mwenye uwezo, unaitwa kimbilio Jehova. Wewe ndio Mungu wa Isaka, wewe ndio Mungu wa Ibrahimu, wewe ndio Mungu ambao tunakuabudu, hapana mwingine kama wewe. Asubuhi ya leo Jehova, niko mbele zako kuongea na watu yako Jehova. Mungu ukaweze kunitumikia Baba, achilie neema yako Baba, achilie nguvu zako, wacha ijulikane kwamba wewe ndio Mungu ambao tunakuabudu, wewe ndio Mungu ambao tunakukimbilia. Baba, ni nini kama wewe? Baba, ni nani kama wewe? Haujawahi linganishwa na chochote, haujawahi linganishwa na chochote. Ndiposa tunakuabudu mara elfu Jehova. Mungu, niko na sababu ya kukuabudu Baba, niko na sababu ya kukuabudu Baba, niko na sababu ya kukukimbilia Baba. Ni kwa ajili ya neema yako, ni kwa ajili ya neema yako Jehova. Baba, ukapeze kutukuzwa Baba, ukapate kujitukuza Baba, jitukuze kwa ibada yetu ya leo tunapoanza service zetu za siku ya leo Baba, ni wewe tu ndio tunakuabudu Baba, ni wewe tu ndio tunakuabudu. Waliosalia kwa manyumbani Baba, waguse hilo wakapate kuja kusikia neno lako Baba.
Ninakaribisha Jehova, ninakaribisha wazee, ninakaribisha wamama na hadi watoto Mfalme. Baba, sikia ombi langu siku ya leo, maana wewe ndio Mungu mmoja, maana wewe ndio Mungu ambaye tunakuabudu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Yes. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Praise the living Lord. Hiyo amen si sawa. Bwana Yesu atukuzwe. Mko salama? Wiki mzima umekuwa sawa? Haya. Fungua na mimi kwenye kitabu. Kama unajua jirani yako hana kitabu na Biblia kando yake, songa hapo. Tafuta mwenye ako na kitabu na kalamu. Iko siku dada hapo nyuma kitambo nilikuwa nimeketi mahali hapa, mahali msichana ameketi, sijui kama anakumbuka, na akani pinpoint hadi naona kitabu kaa huko nyuma. So tangu siku hiyo nimejifunza kwamba Sundays lazima utembee na notebook na Biblia. Hata kama una Biblia natural, lakini ya simu, though bishops na mapastor hawajawahi penda ya simu, labda mimi tu, lakini ya wao hawajawahi penda. So hiyo kumbe mnaingia Facebook. So topic yetu ya leo ni Thanksgiving. Sema Thanksgiving, ama kwa Kiswahili tunaweza sema shukrani. Si unajua hii mwezi ambao tumefika na next month ni ile siku ambayo tumekuwa tukingoja kwa muda mrefu, ni ile siku ya kuambia Mungu asante. Na kwa hiyo asante ni fungua na mimi kwenye Bible usikie asante inatoka wapi. Manake nilijifunza kwamba hizi vitu zote ambazo tunafanya, hizi vitu zimefanywa na wale wa Biblia, akina Ibrahimu, akina Isaka, akina nani, lakini sisi ambao bado tupo, bado tunaonana, hii vitu vilishafanywa na wale, na ni katika Biblia. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza verse ni 17. Wafalme ama Kings, First Kings 17 verse 7 to 13. Itaanza 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Biblia yangu inaniambia kulikuwa na prophet ambaye anaitwa Elijah. Mungu akamtoa akamwambia, enenda pale, enda kwa hiyo kijiji, enda kwa hiyo boma. Nitaisema hivi, enda pale Kapsuse. Kapsuse pale hakuna mvua, ama Chepsio pale hakuna mvua, lakini nimeagiza mjane mmoja atakukaribisha pale. So toka hapa enda pale Nyagachoki, ama toka hapa enda pale mjini, hakuna mvua. Mungu ametuma mtumishi wake ambao ni baba yetu wa kiroho, ambao ni Bishop Simiyu. Anasema toka hapa enda pale Nyagachuo. Watu ya Nyagachuo wanakuhitaji. Watu ya Nyagachuo wametamani mvua kwa muda mrefu. Watu ya Nyagachuo wametamani wapate breakthrough kwa maisha yao. Hapo ndo ndipo Elijah akaambiwa enenda kwa hiyo kijiji. Haya, teremka na mimi pale chini. Haya, basi akaondoka. Hiyo ni basi 10. Akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa wako akiokota kuni.
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Elijah alipofika pale akapata yule mama, akapata yule mjane. Kumbuka tunajua vizuri mimi na wewe, mjane ni yule ambayo alifiwa labda na bwana yake. Mjane ni yule ambao anateseka. Biblia inatambua sana, na nimeshangaa sana. Hii ni swali nitakuja kuuliza bishop yangu polepole, maanake verses mingi sana Biblia inapenda kutumia mjane. Sijui kwa nini. Yule si unajua kwa nini? Tutajua baadaye. Kila mara basi nikisoma napata mjane, napata mjane. Hiyo niliweka question mark. Sasa twende pale chini. Maji kidogo chomboni nipate kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Bishop amefika Nyagacho pale, amekupata wewe, amekuomba maji, nisaidie maji kidogo tu nikunywe. Naye wewe kwa sababu unajua maji ya kikombe hawezi kosa, hata kama mvua na maji hakuna pale Nyagacho, lakini kile kidogo ya kikombe hawezi kosa. Hapo haya, akampa maji. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami nitaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukufe. Eliya akamwambia, usiogope. Hapo ndo mahali nilikuwa nahitaji. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ni wakati wetu wa kutoa. Mungu amekuwa upande wetu. Mungu ametupigania. Huyu Jehova amesimama na sisi. Huyu Mungu amekuwa pamoja na sisi. Imagine tangia Januari, Februari, March, April, May, hizi masiku zote amekushindania. Na hiyo siku ambayo Eliya akamwambia yule mwanamke, akamsema ako tu na kidogo, ako tu na mafuta kidogo na unga kidogo, lakini kwa roho yake ni ngumu. Lakini nabii wa Mungu akamwambia, hiyo kidogo ambayo ninahitaji. So mimi na wewe, hiyo pesa ambayo umeweka, hiyo shukrani ambayo umeweka, hiyo kidogo ambayo unaita ni kidogo, ndio tunahitaji hapo, ndio Mungu anahitaji hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo kidogo ambayo umeiweka, uko na shilingi 10,000, umesema mimi na nyumba yangu, ama hii 10,000 ambayo nimeficha, hii pesa ninaiwekea fix. Wacha nikwambie my friend, hiyo unajisumbua. Nimekuja kukuchanua siku ya leo. Biblia inasema Elijah akaambia yule mwanamke, hiyo kidogo ambayo unapikia mtoto yako, hiyo kaunga kadogo na mafuta, hiyo ndio ninahitaji. Wacha nishibe kwanza, wacha mtumishi wa Mungu ashibe kwanza, kisha wewe utapata kuendelea. Bwana asifiwe. So hapo ndo mahali hiyo basi nilitaka kusema zaidi. Kumbuka tuko kwa hiyo season ya Thanksgiving. Haya, verse 13. Elijah akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletea. Hiyo 10,000 yako ambayo umepledge. Haleluya. Hiyo 10,000 yako ambayo umepledge, hiyo 5,000 yako ambayo umepledge, hiyo 3,000 yako ambayo umepledge, hiyo 50,000 yako ambayo umepledge, hiyo 100,000 ambayo umepledge. Kumbuka ni wewe na Mungu wako ndio mlifanya agreement. So ukitaka ati unaona wacha nifiche kidogo kwanza, itakuramba tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, kisha ujifanyie nafsi yako. Elijah akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletea, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halikupunguka wala Ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosemea Elija, na yeye mwanawe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Unaona yule mjane, hiyo ndo basi inanifurahisha. Hata kama ilikuwa kidogo, lakini alisikia sauti ya Mungu, alisikia neno la Mungu, alisikia kitu ambacho mtumishi wa Mungu Elija akamwambia, hiyo kidogo tu ndio ninahitaji. So wacha kwanza nishibe, nikishashiba ndio sasa wewe upike. Aliporudi kwenda kupika, akapata kwamba kuna plenty, sema plenty. Akapata unga imejaa, akapata kila kitu imejaa. So changamoto yangu ambayo ninakupa siku ya leo, hiyo 10,000 ambayo umepledge usipunguze, iko na sababu. Mungu anasema mjaribu. Haya, twende basi tuone tena hapo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa. Haya, Matendo ya Mitume, Acts of Apostles. Pastor Mary, nitakuomba unisaidie kusoma yangu kuna Kimungu. Matendo ya Mitume 36, sorry, 9 verse 36. Pale pia utasikia kana kwamba ni kama kuna mjane. 9 verses 36, 36 to 42.
Inasema hivi: na mwanafunzi mmoja aliyekuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Kawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo basi kulikuwa na mtumishi wa Mungu ambao anaitwa Dorcas, ama jina lingine ni Tabitha. Huyu mama, Biblia inatuambia kwamba amekuwa akitumikia Mungu, amekuwa fundi wa nguo, amekuwa tailor, amekuwa akishona mavitambaa kanisani, amekuwa akishonea suti pastor. So the Bible says yeye akamtumikia Mungu kwa muda yake yote, lakini siku moja akawa mgonjwa. Na hiyo venye alipokuwa tu mgonjwa, bahati nzuri hiyo venye alikuwa mgonjwa, hiyo ugonjwa ikamzidi. Yaani alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu hadi ikafika point akafa.
Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya huyu mama kukufa, baada ya Dorcas kukufa, kumbuka Dorcas pia Biblia inatuambia hata yeye alikuwa mjane. Hapo chini vile Pastor Mary amesema, huyu mama alifiwa na bahati mbaya akafa, lakini Mungu akatumikia, akasema kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wamemsurround, akina mama pale ambao ni wamama wa kanisa. Wamama wa kanisa wakatoka wakaenda pale ng'ambo ingine ambao kulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Peter. Peter alikuwa ni just a preacher, lakini yeye kwa sababu anajua Mungu wake ambao ni Mungu wa Israeli mwenye anatumikia, akaitwa pale, akakimbia pale. Alipopona, alipofika kwenye nyumba, akapata kwamba mwili ya huyu mama imewekwa pale juu. Inaonekana hii nyumba ilikuwa na ghorofa ama store ilikuwa pale juu, ama kulingana na venye Biblia inasema, inaonekana ni kwamba walikuwa na balcony. So wakachukua hii mwili ya Dorcas wakaipandisha pale juu, lakini iwapo walipoambia Peter, Peter ni mtumishi wa Mungu ambao alikuwa anahubiri ng'ambo fulani, ambao alikuwa majirani pale, ni kama Kapsusi town ama ni kama Blue na hapa ama ni kama Nyagachomba na hapa, lakini mtumishi wa Mungu alipoambiwa kwamba yule mama amekufa, akakimbia kufika pale, akakutana wamama wakilia, akakutana na kanisa mzima ikilia, akakutana na umati ya watu wakiomboleza, akawaambia hapana, huyu nitamwombea. Petro akapiga goti lake, akasimama, akapiga goti lake na kuambia Mungu, Mungu wewe ndio Mungu wa Israeli, wewe ndio Mungu ambao tunakutumikia, wewe ndio Mungu wa Winners ambao tunakuabudu, wewe ndio Mungu ambao hujawahi shindwa, wewe ndio Mungu ambao umekuwa upande wetu kila siku. Hata kama hii pledge ambayo nimeiweka ya siku ya leo, Baba najua utaweza, Baba najua utatimiza. So siku ya leo nimekuja kukuambia kwamba leo hiyo pledge ambayo umeiweka iweke kana kwamba unapigana na Mungu wako, unaambia Mungu wako, hii vitu ambayo nimekuwa nikikufanyia. Yule mwanamke amekuwa akishona curtains za kanisa, yule mwanamke amekuwa akipanguza tiles, yule mwanamke amekuwa akiosha hizi viti. Ndiposa Petro akasema, akaambia Mungu, huyu hatakufa. Amen. Kuna verse ilisema, Mstari unaweza ikumbuka tena, mahali alisema amuka, naye akafungua macho yake. Petro akawatoa nje, akatoa kila mtu kanisani, akapiga hiyo verse 40, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha ama Dorcas, jina lingine la Tabitha ni Dorcas, ondoka. Naye akafungua macho yake, na alipomwona ni Petro, akajiinua akaketi, akampa mkono, akamuinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamwekea mbele yao hali ya hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Dorcas akafufuka, Dorcas akasimama. So mimi na wewe ambao tuko hapa, hiyo pledge ambayo umeiweka, hiyo nadhiri yako ambayo umeiandika, unaruhusiwa tu kuiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Naona treasurer wetu ananifanyia namna hii, ama aje treasurer, unaruhusiwa kufanya nini? Kuiongeza, sivyo? Ndio ile mahali umekuwa ukitoa iongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Atwende Mwanzo, Genesis. Twende Genesis. Mungu wa uzima, moyo wangu kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Genesis 22 verses 8. Tuanzie pale 22 kuanzia 3. Pastor Mary.
Inasema hivi: Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akamchukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pangali mbali. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi
Achia hapo. Achia hapo in verses 8. Ibrahimu akasema, Mungu wangu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka. Kumaanisha kwa lugha ya Kimombo inasema hivi, Abraham answered, God himself will provide the lamb for the burnt offering. Praise the living God. Biblia inatuambia hivi kwamba kwenye kitabu cha First Genesis verses from 22 to 8 kwamba Mungu anaweza kukujaribu. Mungu anaweza jaribu Sister Eunice. Imagine umeng'ang'ana kufunza Alphonse, umeng'ang'ana maisha yote akuwe mtu, naye Mungu anakujaribu. Nataka huyu Alphonse kwa macharo utafanya nini? Utampenda. Nataka Alphonse unitolee kama sacrifice. Umemsomesha, ulimbeba kwenye tumbo mwezi 9. Na unajua ya Ibrahimu ni fani sana. Ukisoma Genesis 18 verse 18 ukisonga chini inasema, imagine Mungu alibariki Sara akiwa na 90 years. Kitu kingine ni very impossible. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama, si mnanijua, mnasikia hapo 90 years bado mnataka kubebana na duli. Itawezekana kweli? Si hapo ni ngumu. Sasa amemlea. Wacha nitumie my sister hapo. Amemlea, amekuwa mkubwa. Sasa ndio yule anapambana na hali yake pale Nakuru. Alafu unapata kwamba huyu Mungu anakujaribu. Sister Eunice, nataka huyu mtoto peleke pale makaburi pale na umwache usiku. Ina sound like inawezekana? Kijana ule kijana yako, imagine tangu alipokuwa pale mdogo, amekuja amefika mahali amefika, alafu Mungu anakujaribu wewe, anakuambia ticha, amuka usiku, twende pale kaburi saa 9 ya usiku, ile ndio unajua ni uongo, haiwezekani. Alafu Mungu anakuambia chukua kisu mweke kwa mgongo. Inawezekana? Inawezekana church? So nataka tuone nguvu za Mungu ni za maajabu. Ibrahimu akaondoka, akaambia mtu, akaambia yule, kulingana na Biblia, akaambia yule mjakazi, yule mfanyakazi wake, pale kaburi pale pale mtoni pale chini, simama pale na hiyo punda. Akamchukua Isaac ama Isaka, wakaenda naye pale kwenye mlima on the top pale juu, akamweka kana kwamba anataka kumfanyia sacrifice. Akatayarisha. Kijana Isaka anamuuliza, baba, kawaida Kondoo, tuwe na mbuzi ama chochote, hata kuku. Lakini Ibrahim anamwambia wewe twende tu, kumaanisha hata Ibrahim mwenyewe hakuwa anajua. So ni hii pledge yako ambayo unaitoa wewe, umeipledge, lakini hujui mahali itatoka. Lakini Mungu anakuambia, Mungu anakuongelesha mahali umeketi pale kwamba hiyo pledge ambayo nimeiandika mimi mwenye nilipledge 100,000 sijui itatoka wapi, lakini niko na matumaini kwamba huyu Mungu ambao ninamwabudu, huyu Mungu ambao ninamuomba, huyu Mungu ambao ninamtumikia maisha yangu yote. Last year nilipledge 50,000, nikasema hii mwaka nitapledge 100,000, lakini najua itatoka. Next year kwa mapenzi ya Mungu najua nitapledge 150,000. Next year ile mwaka ingine najua nitapledge 200,000 mpaka ile wakati Mungu atanifanyia chenye ninataka. So mimi na wewe ambao tumeketi hapa leo, nimekuja kukuchallenge, leo nimekuja kukupea challenge. Ninakuambia kwamba Isaka ambao aliwekwa pale, Ibrahim hakuwa anajua kwamba ni nini itatokezea, lakini alipochukua kisu kwenda kumdunga hivi, God akaprovide kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo message yangu ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Joshua 24:14 inasema, mimi na nyumba yangu tutakutumikia Mungu. Mimi na watoto wangu tutamtumikia Mungu. Wewe ambao wewe umepledge, pastor na kijana yake, hiyo ni nyumba yao, wamepledge. Bishop mwenyewe niliona pale kwamba msichana yake ako pale, niliona wasichana wako wawili wamepledge ambao wako pale. So leo message ambayo siku ya leo ninakwambia kulingana na Joshua 24 verses 14 inasema hivi kwamba mimi na nyumba yangu tutatumikia Mungu. Na kutumikia Mungu ni amekulinda mwaka, amekulinda tangia Januari. Hata kama umekuwa mgonjwa, ile mgonjwa tu ya juu juu, ile unakimbia unameza pale Panadol na kisha unapona. Leo nimekuja kukwambia kwamba tumikia huyu Mungu wa haki, tumikia huyu Mungu ambao ukimwomba. Isaya 38 verses Isaya 38 verses 1 inasema hivi, Ezekiel alikuwa mgonjwa, lakini akakumbuka kwamba amekuwa akitumikia Mungu. Aliangalia ukuta na akaambia Mungu wangu, Baba nikumbuke, nikumbuke ile times ambayo nilileta kanisani. Baba nikumbuke zile pledges ambazo nimekuwa nikikufanyia, hii maugonjwa ambayo inanisumbua. Baba nikumbuke, ninakataa watoto wangu wasigonjeke, ninakataa kurudi nyumba, ninakataa kutoka, ninasema ninatoka kwenye roundabout. Hii mwaka ninajenga, hii mwaka ninafungua, hii mwaka ninafungua biashara kubwa kubwa. Simama kwa miguu yako, hii mwaka tunasonga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Isaya alikumbusha Mungu wake, akasema, Mungu kumbuka yale yote, kumbuka vile yote nimekuwa nimekufanyia, kumbuka sewage ambao tuliweka kutokea pale mpaka pale chini. Kumbuka Biblia inasema kwamba haijalishi ni pesa ngapi ulitoa, haijalishi ni ngapi umepledge, bora tu hiyo yenye wewe unaweza. Hatujakuja kukuambia ama sijakuja kukuambia kwamba leo Mato toa 100,000. Hapana, ni wewe unajipima. Hiyo 10,000 yako ya subuta, hiyo shilingi 2,000 hiyo yako ambayo umepledge, hiyo tu ndo Mungu anahitaji. Imagine Mungu anaona moyo wako. Bishop amekuwa akituombea kila siku asubuhi, kila siku asubuhi, na Bishop hajawahi kukupigia simu, hajawahi kuja kwako, hajawahi kukuambia. Tumekaa na Bishop 12 years, sijawahi sikia simu yake nikaamua niokolee 10,000, sijawahi. Ama ni kweli? Teacher, Bishop amekupigia simu. Sasa ni sasa sisi, wewe hii pledge yenye unatoa si ati unaitoa pale kwa barabara, Mungu akubariki. Hapana, unaileta kanisani kwamba unaweka pesa yako. Wakati unaitoa unaambia Mungu wangu, Baba, hii pesa ninaitoa na ninaitoa kwa sababu ya watoto wangu wakapate kusoma. Baba, hii pesa ninaitoa Yangu litasimama. Baba, hii pesa ninaitoa ili niendeshe gari mpya. Baba, hii pesa ninaitoa ili nijenge. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye
Kama wewe sema hakuna, hakuna mwenye ishara kama wewe. Sema si kwa majeshi, si kwa wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Sema si kwa majeshi, si kwa wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Giza
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako mara nyingine Jehova, tunakushukuru maana umeweza kupata kuongea na sisi. Baba, wacha jina lako likapate kutukuzwa. Hizo pledges zetu ambazo tumeziweka Jehova Mungu, tunakuita Jehova. Baba, kumbuka yale yote ambayo tumekuwa tukikufanyia. Baba, kumbuka vitu ambavyo tumekufanyia Jehova. Mwaka mzima umekuwa pamoja na sisi, umetupatia pumzi bure, umetupatia uhai bure, hatujazika mtu yetu yote, hatujalazwa kwenye hospitalini Jehova. Baba, wewe ndio Jehova Jire, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Baba, tunakuabudu Jehova. Zile pledges ambazo tuliziandika Jehova, Baba, si kana kwamba tunategemea mahali, lakini tunajua kwamba utatuprovide Jehova. Tunajua kwamba utatoa Jehova. Tunajua kwamba utafungua zile contracts ambazo zimekwama mahali Jehova, zile promotions zetu ambazo tumezitarajia kwa muda mrefu, zile kazi ambazo tumewazia Jehova. Baba, ni wewe tu ndio tunakuita Jehova. Mesia, tunakusifu Jehova. Baba, jina zote ni zako mazuri. Baba, utukuzwe Mungu wa Isaka, Mungu inuliwe Jehova. Kama kanisa letu la Winners Jehova, tunakabidhi kila mmoja letu Bwana, tunakuja mbele zako Jehova, tunashuka chini kwa magoti zetu Jehova. Mungu ukapate kuinuliwe Baba, ukapate kupewa sifa. Tunapokaribisha bishop wetu akapate kuendelea kuanzia hapo, nitakuomba upige kwa makofi, upige kwa makofi ile ambayo haiishi mpaka yeye atakapofika hapa. Piga hiyo mikono yako zaidi, piga mkono kwa kabisa. Amen.
Amen. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Shetani ashindwe, tumpatie Yesu makofi mazuri. Amen, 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 amen. Tunamshukuru Mungu sana. Tumpatie Brother Calvin makofi mazuri pia katika jina la Yesu. Amen. Naweza pata nafasi ya kuketi tunapoenda kuingia kipindi kingine. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo anaifanya katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Brother Calvin. Naona anasonga viwango viwango na ninafurahia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia hiyo kazi ambayo Mungu anafanya ndani yake, na mimi naona kuna kazi kubwa mbele katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina. Ninaomba Ukaweze kumtia moyo kwa kazi ambayo Mungu amempatia. Si Pastor Simiyu amempatia, ni Mungu. Sijui kama umewahi muuliza, mimi sikumuita nikamwambia hiyo maneno. Yeye unamuongelesha akiwa yeye ndiye aliniletea hiyo maneno, si mimi nilimwendea. Na ndio mahali umeona mimi sijaita ni project yangu. Hii ni project ya Mungu. Na kwa miaka Mungu alikuwa hajapata bado mtu wa kufanya hiyo project. Maana the more Mungu atakosa mtu, maana Mungu akitaka kufanya kitu anatafuta mtu. Ndio kama zako mwambie Mungu akitaka kufanya kitu anatafuta. Amen. Amen. Alikuwa anataka kukuwe na mtu anaitwa, alikuwa anataka mtu wa kuchunga nini? Shamba la Edeni. Alitafuta nani? Mtu. Amen. Alikuwa anataka kuokoa wanadamu na safina, akatafuta Noa. Alikuwa anataka kuokoa wana wa Israeli, akatafuta nani? Musa. Kila mara Mungu akitaka kufanya kitu anatafuta mtu. Ukiona vitu vingine vimekawia kwa sababu bado hajapata mtu wa kuifanya. Alitaka kutukomboa atusamehe dhambi zetu na makosa yetu, akatafuta mtu. Na mpaka wa leo kila kitu Mungu anapotaka kufanya anatafuta mtu. Na alimtafuta yeye Mungu akampatia mzigo. Usifikirie Calvin anafanya hivi kwa sababu ananipenda. Usifikirie anafanya hivi kwa sababu ni member wa hii kanisa. That's a burden. Inaitwa burden. Unaona mpaka kuhubiri sasa imekuwa ni hiyo sasa. Umeona mpaka kuhubiri hakuna kitu kingine. Ni hiyo. What does that mean? That's a burden. Hiyo ni mzigo kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio Mungu huwa anapea mtu mzigo. So niko hapa kukuambia katika jina la Yesu, shikamana na yeye. Support kutimiza kile Mungu amesema ifanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama pamoja na yeye, uhakikishe unamwambia hii mradi tutamaliza. Hii mradi tutamaliza. Because isipotimia hii mwaka, unajua hatakuwa na amani. Najua itamsumbua. Ya, mambo ya Mungu inakuwaga hivyo. Kwa hivyo ninakuomba katika jina la Yesu tusimame pamoja na yeye na tukaweze kutii kenye Mungu anafanya. Sikiliza, ametuambia vizuri ya kwamba Mungu alimtuma nani? Elijah. Amen. Kwa hiyo project Mungu ametuma nani? Sio mimi nimetumwa. Kwa hiyo project ni nani ametumwa? Ni nani ametumwa? Ni yeye ametumwa. Haleluya. Na akaambiwa Winners kuna wajane. Nataka uangalie neno mjane. Kwani kwa ile mji hakukuwa na matajiri? Hakukuwa na wamama wako na wake waume zao? Hakukuwa na wamama watajiri? Amen. Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuinua maisha ya yule mama. Mungu angeenda kwa yule tajiri, maana tajiri yako na chakula. Mungu angeenda kwa yule, maana yule alikuwa na nini? Na pesa. Lakini huyu mama siku zake za kukufa zilikuwa zimefanya nini? Zimefika. Anasema nipike na mtoto yangu tukule tuku. Kwa hivyo kuna kifo ilikuwa inakuja pale. Mungu aliona nini? Mungu aliona njaa. Mungu aliona kifo kwa ule mama. Na sasa Mungu alikuwa anataka kutoa njaa na alikuwa anataka kutoa kifo. Alifanya nini? Sema alitafuta mtu. Geukia mwenzako mwambie alitafuta mtu. Akamtafuta Elijah, akamwambia kuna mahali nataka nikutume. Nakumbuka pia mtumishi wa Mungu na yeye pia ile mtu ambaye ilikuwa inamsaidia kunywa maji na kunguru yamletea chakula pia imekauka. Pia mtumishi wa Mungu na yeye pia mambo ya chakula pia imeisha. Sasa Mungu anataka kuinua maisha ya yule mama, na jinsi ya kuinua maisha ya yule mama ni kwa ajili ya kutii sauti ya Mungu kupitia Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tujifunze kusikia na kutii sauti ya Mungu. Tuache kuona watu wakiongea tukafikiria ni wao, na ni Mungu anaongea ndani mwao. Ni Mungu anapeana burden, ni Mungu anapeana Wa jambo fulani, alafu anatumana. Leo nimekuja kusema wakiongea tumsikilize Mungu katika jina la Yesu. Mungu ana mpango, na mpango wa Mungu ni hii: anataka kuondoa chaka ule mama. Nataka uangalie vile Mungu anaona. Na tena Mungu anataka kuondoa nini? Kifo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaanza kuelewa ni kwa nini kanisa hili limejawa na kutoa sana, maana kuna vitu vingine Mungu anaonaga anataka kuvimaliza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akamtuma mtumishi wake akamwambia na kutuma kwa mjane. Mjane ni yule asiyekuwa na nyingi, ako na kidogo. Ndio kama zako mwambie niko na kidogo. Ndio kama zako mwambie sina nyingi. Ndio kama zako mwambie niko nayo ni kidogo. Bwana asifiwe. Lakini sasa swali ujiulize, Mungu anajua niko na kidogo, kwa nini anatumana mimi nipeane? Mungu anajua niko na kidogo na tena sina mume, kwa nini tena anakuja kuchukua ile kidogo? Kwa sababu kidogo ni mbegu inahitaji kupandwa ndio ikaweze kukua nyingi, na kwa sababu kutoa ni kupokea, na ni kwa sababu kuna miujiza mingine imefichwa kwa kutoa. Haujasikia vile nimesema? Kuna miujiza ingine imefichwa kwa kutoa. Huyu mama muujiza wake hukuwa kwa maombi, huyu mama muujiza wake hakukuwa mahali ingine, muujiza wake ilikuwa kwa kupikia mtumishi wa Mungu, kutoa tu. Hapo ndio miracle ilikuwako. Nasema hapo ndio muujiza wake ulikuwako. Lakini ungemwangalia alikuwa anahitaji kuletewa chakula yule mama. Muujiza wake hukuwa kwa kuletewa chakula, muujiza wake hukuwa kwa kuombewa, muujiza wake ulikuwa kwa kutii neno la Mungu. Mungu amesema toa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini Mungu aliendea mwanamke mjane, hakuendea mama mwenye ana nyingi? Maana mara nyingi watu walio na nyingi, their giving haikuwagi genuine. Haikuwagi genuine na haikuwagi ya moyo. Na their giving huwa haigusi mioyo yao. Lakini wale ambao ni kidogo wako nayo, their giving ni sacrificial giving. Huyu mama hakutoa tu, alisacrifice kukufa. Kwa sababu anasema yenye imebaki ni kidogo, tukule tuko. Na third person amekuja. Third person amefanya nini? Kama tukiwa wawili tunakula tukufe, watatu wameongezeka hapa bado hatuta nini? Hatutaishi. Lakini iligharimu kutii sauti ya Mungu. Wacheni niwaambie ni jambo lingine tena huyu mama alifanya, alitii sauti ya Mungu ambayo ilikuwa kwa kinywa cha nani? Cha Nabii Elijah. Leo nimekuja kukuambia tii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Akatii sauti ya Mungu, akarisk, akasema sasa itabidi nitii vile Mungu amesema, maana imebaki kidogo tupike tukule kukufe. Akasacrifice kufanya nini? Kutoa. Na alipotoa, hapo ndio muujiza wake ulifanya nini? Ulitokezea. Maandiko inasema verse 16, that's the miracle. Miracle iko wapi? Verse 16, hapo ndio muujiza huko. Lakini kabla ya hapo Elijah alimwambia usiogope. Dr. mwenzako mwambie usiogope. Dr. mwenzako mwambie katana na uoga. Shetani anawekeaga watu uoga, wanakosa kufanya kenye Mungu anataka wafanye. Leo ondoa uoga katika jina la Yesu. Na mstari wa 16 muujiza ukafanya nini? Mstari wa 16 maandiko yanasema kwamba ile pipa ya chakula haikuwahi kosa nini? Chakula. Na ile ya mafuta haikuwahi kosa nini? Mafuta. Ni nini ilifanya hiyo yote? Only through giving. Muujiza wa Dorcas tumeambiwa tena. Saa zingine pia we will give today and the miracle itatendeka leo. There are other givings ambazo tunapeana. Mungu anaweka hiyo giving, ataitumia wakati fulani, utahitaji tena sana. Sikiliza, Dorcas alipeana, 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 alafu hakuna kitu ilifanya nini? Ilitendeka. Bwana asifiwe. Alipeana, alisaidiana, alisaidiana, na hakuna kitu.
Kilitendeka siku hiyo, lakini kumbe kuna wakati ilikuwa kupeana kwake kutakuja kumuokoa. Sijui kama mnajua kutoa kwako huwa kunakuja kukuokoa. Bwana asifiwe. Ikafika wakati akakufa. Akafanya nini? Akakufa. Wale wote ambao aliwapea ile kupewa kwao, wakasema huyu mama alitupatia, akikufa ni nani atafanya nini? Atatupatia. Wakalalamika, hiyo ndio walilalamika nayo. Walikuja na zile nguo, naona wakiambia Petero, unaona hata hii nguo nimevaa, ni hiyo mama alinipatia. Unaona hata hii nguo nimevaa, ni hiyo mama alinipatia. Na alikuwa mjane. Bwana asifiwe. Mungu akaona huyu mama kutoka dunia ni hasara. Mungu akaona huyu mama kutoka hii dunia ni nini? Ni hasara. Kupitia Petero mama akafufuka ili aendeshe matendo mazuri. Leo nimekuja kukuambia your giving, God will use also your giving to protect you so that you can help tomorrow. Hallelujah. Hallelujah. Kifo ikaja, Mungu akamrudisha akasema hapana, huyu akienda nani atasaidia wengine? Giving, giving. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, saa zingine tunatoa leo, pengine itakuja kukusaidia kwa mtoto yako kupata kazi. Haleluya. Mungu tu akuja ainue mtu tu, achukue mtoto yako kwa kazi. Mungu akumbuke matoleo yake. Haleluya. Tunaona ya kwamba giving pia tutasema ni matendo mazuri. Geukia mwenzako mwambie matendo mazuri katika nyumba ya Mungu. Na ujue giving kwa kanisa ni tofauti na kwenda kusaidia maskini, ni tofauti na kwenda kusaidia mtu nje. Hapana, linganisha hizo mbili, ni tofauti. Kutoa ni kukuwa na matendo mazuri. Na Yesu anasema aje? Tazama naja upesi kumlipa kila. Unajua kila mtu si mhubiri. Unajua unafikiri anakuja kulipa mhubiri. Anasema anakuja kulipa kila, sio kila mtu ni mhubiri, kumlipa kila mtu. Matendo inalipwa. Nasema matendo inalipwa. Bwana asifiwe. Matendo inalipwa. Mungu akasema huyu mama hakufi, hawezi kufa, nani atasaidia wengine? Kuna wengine wakikufa, Mungu anasema hata mumzike haraka. Pengine kwa main service ikipata nafasi nitaongea kuhusu Anania na nani? Na Safira. Wale hata Mungu alisema mmechelewa kukufa, kufeni haraka. Hakukufanywa maombolezo, hakukufanywa chochote. Where was the problem? Giving. Na hiyo ni New Testament. Another thing, yule mwanamke tunaona aliobey the voice of God. I'm telling you, make sure you obey the voice of God. Make sure you obey the voice of God. Simama juu kwa miguu yako. Asante Bwana Yesu. Tunapokaribisha waimbaji wanapoendelea kutoka hapo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hallelujah. Simama juu kila mmoja, umebarikiwa sana. Siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu giving. Sema power of giving. Sema power of giving. Nilifunza Mombasa kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kwa moyo wangu. Bishop akasema hauendi, hiyo ujumbe hauendi nayo. I was to travel on Monday. Hakuniongelesha, hakufanya chochote, lakini akasimama kwa madhabahu akasema kesho, kesho kutwa na siku hiyo nyingine tuko na revival. Kijana yangu hawezi enda na hiyo. Hiyo sio message ya kawaida. Hapana, hiyo message amalize yote. Nikapangiwa mkutano ya ghafla about giving. Bishop alisikiliza hiyo akasema hapana. Umebarikiwa kusikiliza hii hapa. Umebarikiwa kusikiliza hii hapa. Leo tunaenda kujifunza hiyo na tunaenda kupiga na kuharibu chochote mtu yoyote alifanya kinyume na wewe kwa njia ya kutoa akakuharibu, kwa njia ya kutoa akachukua, kwa njia ya kutoa akachukua mawazo. Nataka tuamini Mungu pamoja na wewe ya kwamba chochote kilitolewa mahali popote ili vitu yako isikuwe sawa, tunaenda iharibu leo na Mungu anaenda tukuka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu asante, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa jambo, asante Bwana Yesu, asante kimbilio la maisha, asante tegemeo. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Mwambie Bwana ni asante Kwa umbali ambao umenileta. Mwambie Bwana ni asante kwa umbali ambao umenisaidia. Mwambie Bwana ni asante kwa mkono wako wa ajabu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ni asante. Kila roho ya kupigana na maisha yangu nisiwe mtoaji, nakatana nayo, nakatana nayo, nakatana nayo, nakatana nayo. Kila roho ya kupigana na maisha yangu nisiwe mtoaji katika nyumba ya Mungu, nakatana nayo, nakatana nayo, nakatana nayo katika jina la Yesu. Nafungua maisha yangu kwa ajili ya kutoa, nafungua maisha yangu kwa ajili ya kutoa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen, sema amen, sema amen. Sema amen, sema amen. Tunapoingia kwa ibada ya sifa na maabudu katika jina la Yesu, weka mikono yako pamoja, weka mikono yako pamoja.